Sinango makambo nango.
Bwana, mambo vipi? Oe. Mambo vipi?
Bwana sana.
Kama kawaida. Ninyi mmetoka wapi?
Kama
Mmetoka Kahama kuja hapa Kirumba Mwanza kwa ajili ya kuisupport Yanga yenu.
ndio
Utuambie bwana, leo hii mnaona nini kwenye mchezo wa leo ambao unaonekana ni mchezo mgumu sana?
kwetu sisi ni mchezo rahisi sana, kuna uhakika wa kushinda.
Uhakika gani? Yaani kwa nini mnapata uhakika?
Kwa uhakika kikosi chetu kinajitosheleza, so tunaweza tukafanya vitu vizuri sana.
Mnakosa baadhi ya wachezaji leo hii. Hamuoni kwamba mechi itakuwa ngumu sana leo?
Sio sababu kukosa kwa wachezaji baadhi, sio sababu ya sisi kukosa pointi tatu. Sisi kwetu pointi tatu ni uhakika, tunaikubali timu yetu.
Bwana poa sana. Mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Safi tu.
Hebu tutambie bwana, tupe tambo kidogo kuhusiana mechi ya leo. Ninyi mmetoka Kahama.
Mimi sina tambo nyingi, lakini naweza nikasema tu timu ambazo zinafanya vizuri msimu huu Young Africa niwezi kuacha kuitaja kwa sababu Yanga tuna kila statistic zinazotubeba na kuonyesha sisi tunafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo tunakosa wachezaji wa leo kama unavyoona, kuna Juma Shaban tunamkosa, Dr. Alidi Aucho na nani si mwingine. Lakini Yanga ni top player, ni top class, tunaweza tukashinda mechi ya leo na tunaweza tukashinda goli nyingi. Yaani mimi binafsi sioni kama Geita Gold anaizuia Yanga ndani ya dakika 90. Kabisa.
Bwana, hebu tuambie kwanza kuhusu mechi ya leo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Khalid Mwandindi, wengine maarufu wamezoea kuniita Mwandindi Charles. Sasa hapa tumekuja kuchukua pointi tatu muhimu kwa sababu timu yetu imejiandaa vizuri, imejiandaa vizuri kuanzia golini kwa viongozi wao mpaka na kuendelea. Umeona? Kwa hiyo sisi hapa tuliokuja kukiangalia, sisi kama wanabuliangulu kutoka Kakola tumekuja kuwawakilisha wenzetu ambao hajaja, na kikubwa tumekuja kutafuta pointi tatu brother.
Yeah. Geita ni timu ngumu sana. Moja kati ya timu ambazo ni ngumu ni Geita, na leo wako nyumbani wao wenyewe.
Geita ni tia maji tu hao. Sasa hao wanacheza kwao kule Nyankumbu kwenye kawanja kadogo, wamekuja kwenye pitch kubwa huku blaza. Huku lazima wakae mbili bila uhakika.
Mayele anatetema.
Kama kawaida yani ni
Hebu tutemesheni kidogo hapa.
Tunapanga 1 2 3. 1 2 3. Tunatetema namna hii.